Chani. Kibwana Shomari dhidi ya Dennis Nkane. Wewe kama umjui Kibwana, Kibwana ana bukta nyeusi. Hii bwana sio exhibition fight. Hata wakina Mandonga hawakupigana hivi na Kaoneka. Hawa kuna mtu anaenda, kuna mtu anaenda chini, kuna mtu anaenda chini. Nkane ni makotakota. Kibwana Nkane tayari anawaambia muamini Mungu usiamini mizimu. Hiki ndio ambacho unakiona hapa. Dennis Nkane anamwambia mimi nimekaa nimesali, nimeenda kumshukuru Mungu, wewe umeenda katika mambo yako. Nkane anapeleka zinakubali tu Nkane anaweka tu, Kibwana naye anajibu, anaweka Nkane, Kibwana naye anajibu, naye kajibu tayari amesabia shughuli sasa. Nkane anasema imekuwaje? Uko sawa? Hawa jamaa walikuwa na ugomvi wa nini? Na naambiwa alianzisha yote haya ni Kiwadinyo. Kiwadinyo ndo alianzisha yote haya. Shughuli nzima Kibwana na Nkane. Hii shughuli ni zaidi ya ngumi ya Mandonga na Kaoneka.
Yeah. Intensity hali ya juu.
Kabisa. Hawa wamepambana kweli hapa.
Speed ya fight imekuwa kubwa sana, mikono inatoka
Kabisa.
Hapa ni Twaha Kiduku na Mfaume Mfaume, kwa sababu mmoja ametoka Knuckles, mmoja ametoka kwa kocha kwa Mandombwe. Ngumi zinapigwa kweli kweli, na Majaa anamwelekeza Nkane kwamba kunjua kama tulivyokuelekeza. Kibwana naye anaambia jamani, sikilizeni, kuna pre-season hapa, msije mkamalizia mambo yenu hapa.
Ukisikia Mpululu Mpalala, ndio hii Mpululu Mpalala, Mpululu Mpalala hatari.
Maka ni zaidi ya makotakota. Twende twende tu. Bwana hawa jamaa, hii shughuli. Bwana taulo limetupwa upande wa Nkane.
Kama umerushwa.
Ametupa Meja Semunyo mwenyewe. Sio kona ya Nkane wala sio kona ya Ramajaa. Hawa walitakiwa wacheze exhibition fight, lakini nilikwambia ubaya exhibition ukimuonja mwenzako ikakubali. Nilikuwa naongea na Choki hapa nikamwambia unakumbuka kilichotokea kwa Wema na Wolper au kwa Mheshimiwa Bulaya na Ali Mamdee.
Nafikiri promota ameona.